Imenipasa nieleze kuhusu mambo mazito moyoni mwangu, sitanyamaza wala kuogopa kunena mbele yenu. Imenipasa nieleze, sikiza kwa makini. Imenipasa nieleze kuhusu mambo mazito moyoni mwangu, sitanyamaza wala kuogopa kunena mbele yenu.
Nimeshangaa leo mmejaa sana. Nilikuwa nafikiria wiki mzima mmekuwa wapi? Hebu nione wale wamehudhuria siku zote ama siku mbili ama siku tatu katika kambi. Hebu niwaone kwa mikono. Mikono hiyo endelee kuwa juu mpaka niseme iwe chini. Asante. Wale hawajahudhuria hata siku moja pia waonyeshe mkono. Wale hawajahudhuria hata siku moja waonyeshe mikono. Aha, basi Mungu awabariki pia leo mmehudhuria. Bwana asifiwe. Wacha leo Mungu awasaidie kupata yaliyo mapenzi yake. Nashukuru Mungu pia kwa ajili yenu. Tumekuwa hapa tu tukitangaza sifa zake Yesu Kristo. Na kwa sababu ya sifa hizo mpenzi, tulipoanza siku ya kwanza tulisema katika kitabu cha Walawi 23 aya yake ni ya 34 ya kwamba ni mkutano wa makini. Mkutano huu ni mkutano wa makini sana. Na Yesu Kristo akatuambia katika Yohana 7 ya kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa mwenyeji wa makambi, na akatuambia ya kwamba alipofika katika makambi alifundisha mambo maajabu. Bwana asifiwe. Na nasi pia tukakubaliana na Yesu Kristo, tumekuwa tukifundisha mambo tuliyoyazoea, lakini katika njia ya ajabu, ili kwamba yafike kwetu, Kristo akatusaidia kuyaelewa zaidi katika jina la Yesu. Na tumeangalia ya kwamba mpenzi, mada tuliyopewa ya uwisho na matengenezo, siku ya kwanza tukaona ya kwamba ni kweli tumelala. Na mtu anapolala mpenzi, mtu hawezi wishwa kama hakulala. Anaamshwa katika usingizi fulani kwa sababu amelala katika uasherati, amelala katika uongo, amelala. Kuna mambo ya dunia ambayo imemkumba hivi kwamba Yesu anamwamsha, anamwambia safari ingali, na kuambia ya kwamba siingia katika njia hii iliyo salama. Tumeangalia mambo mengi mpenzi, tukaona tusiwe vuguvugu wapenzi, tukaona ya kwamba Yesu anatuita miongoni mwa 12 lakini hayuko, kumaanisha tutakuwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato siku zote, lakini tusipochunga wapenzi, huenda tukakosa ufalme wa mbinguni. Jana tukaangalia ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu, lakini kila wakati mpenzi tunamhuzunisha. Kuna aya sikusoma jana na Roho inaniambia lazima nisome. Mwanzo 6 aya yake ni ya 3 inasema hivi. Mungu anasema roho yangu haitashindana na wanadamu nini milele. Roho hiyo ambayo Mungu amekuwa akizungumza nasi wiki mzima na siku zote katika kanisa lake takatifu, basi kama hiyo roho tutaendelea kulihuzunisha, Yesu anasema hiyo roho yangu basi haitashindana na mwanadamu milele. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, roho yako haitashindana na mwanadamu milele. Tunakuja mbele zako masaa haya, unapoanza kuinua bendera yako, unapoanza kuinua wewe juu ya nchi, Mungu wetu, na kwamba ya kwamba sasa ukashuke, mapenzi yako yakatendeke, utukufu wako Yesu akatawale nafsi zetu, ili kwamba tusionekane sisi, lakini wewe ukaonekane. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Uwisho na matengenezo, kumwamini Mungu na manabii wake, makambi 2020 Mabati, uwisho na matengenezo, kumwamini Mungu na manabii wake, makambi 2020 Mabati. Wale hawakuhudhuria hata nusu dakika, sasa mmepata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza uwisho na matengenezo, kumwamini Mungu na manabii wake, makambi 2020 Mabati. Amina.
Jambo la kwanza unanifanyia ni Malaki 1 aya yake ni ya 6. Mungu anasema heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni baba yenu, basi heshima yangu iko wapi? Kwa sababu hiyo, simu yako utaizima ama uweke kwenye flight mode ili kwamba tumpatie Mungu wetu heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni katika kitabu cha Wafilipi 1:19 na kitabu cha Wakolosai 4 aya yake ni ya 3. Biblia anasema ya kwamba Paulo anahakikisha naambia Wakolosai na Wafilipi ya kwamba tafadhali mtuombee katika kazi hii. Kazi hii ni ngumu na pasipo maombi yetu basi itakuwa bure. Basi ninapoendelea kuzungumza mpenzi, na kuomba tu kwa unyenyekevu, niombee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, 17:2, 18:4 Matendo ya Mitume. 17:2, 18:4 Matendo ya Mitume. Yesu anasema kupitia kwa mtumishi Paulo ya kwamba tujadiliane neno lake ili kwamba tupate kuelewa yaliyo makusudi yake. Ni kwamba tunaposoma neno la Mungu, tafakari neno hilo ikusaidie kuelewa kusonga karibu na kiti cha enzi katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ndio muhimu zaidi ni 12:32, kitabu ni cha Yohana. 12:32, kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiinuliwa juu ya nchi, Yesu anasema nitawavuta wote kwangu. Nani anataka mchana huu Yesu akamvute? Baba yetu, mkono hiyo unaiona, basi tuvute sasa katika jina la Yesu. Tumesoma Samueli ama Wafalme ni wa pili 22:10 mpaka 11, ya kwamba kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Wiki mzima tumekuwa tukiangalia aya hii na tumegundua ya kwamba mpenzi, mimi na wewe kuna mahali tumelala katika kusoma neno la Mungu, katika kujitoa kufanyia kazi ya Kristo, na Mungu amekuwa akituamsha ili kwamba turudi katika kuangaza nuru yake. Bwana asifiwe. Mada yetu mchana huu na asubuhi njema hili inasema, nirudishie kanisa langu. Nirudishie kanisa langu. Mhubiri mmoja akakutana na mhubiri mwenzake, wakawa wanasafiri mpenzi, na wakiwa katika safari, mhubiri huyu akamwambia mhubiri mwenzake, mhubiri, ninaomba unirudishie kanisa langu. Mhubiri yule akawa na kana kwamba na huzuni, akawa kana kwamba na dhiki fulani, akamjibu, kanisa lako lipi? Akamwambia, kanisa ile ambalo lilikuwa nzuri, watu walikuwa wamejitolea kufanya kazi ya Kristo, naomba tafadhali unirudishie kanisa langu. Wapenzi, wachezaji wa mpira wanapokuwa katika vipindi ama kipindi cha lala salama, wao wenyewe mpenzi huwa wanaongeza nguvu maradufu, kwa sababu kila mmoja wao huwa anataka kitu inaitwa nini? Ushindi. Kila mmoja wao wako pale ndani watu 22, lakini upande 11 na upande 11, kila mmoja huwa anang'ang'ana kwa sababu ya ushindi. Shetani mpenzi alipotupwa katika dunia hili, niko katika kitabu cha Ufunuo 12, alipotupwa katika dunia hili 12 na 13, wacha nisome ndio niseme maneno haya. 12 na 13, Biblia inasema, na ile joka lilipoona ya kuwa limetupa katika nchi. Anasoma 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaamo umo. Alafu anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nikwambie, pindi tu shetani alipotupwa kutoka mbinguni, alielewa ya kwamba muda wake umeisha. Nikuulize mtu wa mabati, unaelewa maana ya muda kuisha? Pindi tu shetani alipotupwa kutoka mbinguni mpenzi, alielewa ya kwamba muda wake hauko tena.
Wacha nikupe hadithi fulani kwa ajili ya watoto hawa. Watoto halo, watoto, Bwana asifiwe. Watoto, ukienda kwenye mbuga ya wanyama, wangapi wameenda katika mbuga ya wanyama watoto? Hebu watoto, Bwana asifiwe. Hamjawahi enda katika mbuga ya wanyama? Oho, wangapi wamewahi ona simba hata kwa TV? Wangapi wamewahi ona mbweha na dubu na elephant? Wangapi wameona? Very good. Sasa ninawaulize watoto, mnyama gani kati ya hizo ambazo nilitaja ambayo huwa ni hatari zaidi? Ni gani? Kwa nini? Ana nini? Anakula watu. Bwana Yesu asifiwe. Anararua watu haraka. Sasa watoto, kwa sababu simba ni mbaya na simba hastahili, na kwa sababu anararua watu, nani anaweza kuwa mwokozi wako? Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Naomba kwa ajili yenu ili kwamba mmakinike, Yesu awasaidie katika safari, katika jina la Yesu. Tunaomba watoto hawa tunapoendelea kwa mnajili ya kusoma habari hizi, naomba Yesu Kristo kwa uwezo wako, wanaporudishiwa kanisa lako lao la awali, ili waishi katika upya wa neno lako, wasaidie wakielewa ya kwamba katikati yao kuna yule dubu, kuna yule mbweha, kuna yule simba ambalo wanazunguka zunguka kupitia kwa shetani mwenyewe, ili kwamba atafute watoto hao waweze kummeza. Lakini Yesu, kwa sababu umeshuka ili kwamba ufanye yaliyo mapenzi yako, ninakuomba kwa uwezo wako ya kwamba yote yafanyike, lakini kwa uwezo wako washikilie sasa tunapoanza hadi mwisho. Ni kwa Kristo tumeomba na hata tuamini. Watoto wamesema ya kwamba mnyama hatari zaidi ni simba. Mpenzi, mnyama hatari zaidi ni simba. Na kwenye bastola yako ukienda katika mbuga wa wanyama, kama ulikuwa na bastola moja peke yake kwenye bunduki yako, yule mnyama wa kwanza utakayemwangamiza ni gani? Ni simba. Shetani anajua ya kwamba ana bastola moja peke yake, na hiyo bastola aliyo naye anazidisha nguvu katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 12 Ufunuo. 12 Ufunuo. Nasoma aya yake ni ya 17. Biblia inasema namna hii. 12 aya yake ni ya 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke katika unabii wa Biblia katika Waefeso 5:21 mpaka 32, kanisa ama mwanamke ni kanisa mpenzi. Kwa hivyo akamkasirikia kanisa la Mungu. Ufunuo 12 inazungumzia kanisa la Mungu. Ufunuo 17 inazungumzia kanisa iliyoasi. Mtu anayenielewa aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inazungumzia kanisa iliyoasi. Kwa hivyo shetani anaelewa ya kwamba kuna kanisa si la Mungu, lakini pia anaelewa ya kwamba kuna kanisa la nani? La Mungu. Anaelewa katika Mathayo 16 aya yake ni ya 16 mpaka 18 ya kwamba Yesu alisimamisha kanisa lake, na Yesu akasema wala mlango wa kuzimu haitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaelewa hilo shetani na anaongeza nguvu maradufu ili kwamba kugandamiza watu wa Mungu. Nikwambie, shetani alikuwa shahidi wakati wa Pentekoste, alikuwa shahidi katika Matendo ya Mitume 2, alikuwa shahidi akaona uajabu mkubwa, akaona Roho wa Mungu akishuka. Shetani alikuwa shahidi Roho akishuka juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa shahidi. Shetani alikuwa shahidi mpenzi, akaona umati mkubwa watu zaidi ya 3,000 wakabatizwa siku moja. Shetani akaona ajabu ambalo shetani angependa irejelewe tena. Shetani angependa katika bastola yake aliyo nayo, angependa ya kwamba kurusedi ya siku moja ifanywe na watu 3,000 waokoke. Angependa hiyo. Alikuwa shahidi, akaona ushindi mkubwa uliofanyika, Roho wa Mungu ikishuka, na atafanya chochote kugandamiza kanisa la Mungu.
Aliona ushindi mkubwa. 133 aya yake ya kwanza Zaburi. Aliona ushindi mkubwa alipoona watu wa Mungu wameshikamana katika umoja, akaona ushindi wa ajabu, na shetani mpenzi hangeruhusu na hata ruhusu ushindi huo upatikane tena. Alikuwa shahidi mpenzi, alikuwa shahidi mpenzi, na kwa sababu alikuwa shahidi mpenzi, shetani hataruhusu mimi na wewe tubaki na imani. Ataleta vurugu hapa na pale, ataleta watu walio na imani potovu katika kanisa, ataleta watu ambao wanajidai wamesoma Biblia zaidi wakaielewa, ili kwamba wavuruge kanisa. Hata ruhusu amani katika kanisa la Mungu. Na usiposhikilia imani, safari itakuwa ngumu mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Safari itakuwa ngumu usiposhikilia imani, ukakaa ukajua ya kwamba Mungu anataka niwe hivi, safari yako ya kwenda mbinguni mpenzi itakuwa ngumu, tena ngumu zaidi. Mpenzi, mada yetu inasema nirudishie kanisa langu. Ama nikupe uhakika wa kuwa Mwadventista wa Sabato kwanza. Nikishakupa uhakika wa kuwa Mwadventista wa Sabato, nina hakika mtu yoyote hatawahi kuambia ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato si kanisa. Mtu hatakwambia kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli. Mtu hatakwambia kanisa la Waadventista wa Sabato haifai. Wacha nikupe uhakika wa kuwa Waadventista wa Sabato. Nikwambie, kitabu cha Kutoka, Mungu akatuma mtumishi Musa aende Misri ili kwamba akatoe wana wake wa Israeli, wana wa Israeli wapelekee Kanaani. Basi Musa akaenda Misri, wana wa Israeli wakatoka Misri. Walipotoka Misri wakavuka bahari Shamu. Walipovuka bahari Shamu wakafika Elimu. Walipofika Elimu wakafika jangwa la Tekoa. Walipopita jangwa la Tekoa wakafika mahali inaitwa Refidimu. Walipofika Refidimu mpenzi, wakafika mahali inaitwa Sinai. Hapo sasa ndio nataka niweze kupiga makao kidogo. Wakafika mahali inaitwa Sinai. Mungu alipoona amefika Sinai, Mungu akashuka. Kitabu ni cha Kutoka 19. Kitabu ni cha Kutoka 19. Mungu akashuka mpenzi, ili kwamba sasa asemezane nao, aelewane nao. Mungu akashuka. Biblia inasema mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko, wakaukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule, akasema, utawaambia nyumba ya Yakobo, yani wana wa Israeli, na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Sikia aya 4 ya kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi ilivyowachukua ninyi juu ya mbao ya tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Mumeona jinsi ambavyo nimepigana na Wamisri, mmeona jinsi nimewatetea, mmeona jinsi nimepigana ili kwamba muwe huru. Mungu ameshuka. Kwa sababu hiyo Mungu akawapatia agano lake, yani akawapatia amri zake 10. Kitabu cha Kutoka aya kwanza mpaka aya yake karibu 17, akawaambia ya kwamba usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Akawaambia usijitie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilicho mbinguni wala duniani. Amri ya tatu akawaambia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne akawaambia kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi, wewe wala mwana wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako wala mnyama wako wa kufuga, kwa kuwa katika siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi. Amri ya tano akawaambia heshimu baba yako na mama yako, ili kwamba siku zako ziwe nyingi. Amri ya sita akawaambia usiue. Amri ya saba akawaambia usizini. Amri ya nane akawaambia kwamba usiibe. Amri ya tisa akawaambia usishuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10 akawaambia usitamani. Mungu akashuka akawapatia amri zote 10. Ameshuka mpenzi. Wana wa Israeli waliposikia 19 aya 8 kitabu cha Kutoka, wakamjibu Mungu hivi. 19 aya 8, Wakamjibu Mungu akamwambia, watu wote wakaitika moja wakasema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ao watu wakasema, hayo yote ambayo Bwana amesema tutafanya nini wapenzi? Tutafanya. Mungu akashuka bado akaongea na Musa katika Kutoka 25 aya yake ni ya 8. Akamwambia Musa hivi, 25 aya 8, nao na wanifanyie patakatifu basi, ikiwa wamesikia amri zangu, wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mpenzi, nikwambie hivi, hakuna mtu mzuri katika dunia hii na katika mbingu kama Mungu. Si mseme hata amina. Hakuna mtu mzuri katika dunia na katika mbingu, mpenzi, kama Mungu wa mbinguni. Ameshuka na akamwambia kwamba licha kuwapatia tu amri hiyo haitoshi, ninaomba ili kwamba nishuke nikae kati yenu. Bwana asifiwe. Basi akamwambia Musa, Musa, utaambia wana wa Israeli wanijengee mahali patakatifu. Basi mahali patakatifu, ukisoma Kutoka 25 aya 44, anamwambia Musa mfano wake ni kama ule niliyokuonyesha mbinguni, kumaanisha patakatifu ambalo Musa anapaswa kulitengeneza tayari liko wapi?
Imenipasa nieleze kuhusu mambo mazito moyoni mwangu, sitanyamaza wala kuogopa kunena mbele yenu.
Tayari liko wapi mpenzi? Mbinguni. Akamwambia basi
Imenipasa nieleze, sikiza kwa makini. Imenipasa nieleze kuhusu mambo mazito moyoni mwangu, sitanyamaza wala kuogopa kunena